The Lion, diehard wa serikali. Nataka niseme hivi. Unajua tuko na Ford Foundation ambayo inaongozwa na ni Benson Mwangi, I think Boniface Mwangi, activist, ambaye hiyo ukiangalia hiyo nini hiyo foundation, na hiyo foundation iko mpaka na kina Uhuru Kenyatta ndani. Hiyo foundation iko mpaka na kina Gachagua ndani. Na ukiangalia hii foundation wako na satellite zao kule Amerika zenye wana monitor serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme hivi, nyinyi wa Kenya mnafurahia, mnataka kurudi kama Haiti. Nyinyi mnafurahia saa hii, mnajua hamuoni chenye kinakuja mbele, hamuoni, hamuoni. Nyinyi mnafurahia ati saa hii mnatoa Ruto. My dear friend, wacha niwaambie, wacha niwaambie, na mtanichukia na mtasema nini? Kutoa Ruto, kama mungeweza kutoa Ruto, mumejaa leo town, mumezunguka town mara ngapi? Hamujaweza kutoa Ruto. Mimi ninawaambia William Samoei Ruto hamuwezi mtoa, hamuwezi, hamuwezi toa William Samoei Ruto. Nataka wacha niwaambie, kuna mbunge amekuwa hapa hivi akasema ati kwa ajili ya kwa hii serikali ya Ruto ati malaya wamekuwa wengi. Wacha nikukumbusha wewe mbunge umekuwa hapa, malaya wameanza wakati wa Kenyatta, malaya wameanza wakati wa Kenyatta. So kwa hivyo nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, wewe wakati unakuja kusema hapa hivi ati mtatoa Ruto, nawaambia ndugu zangu, mtaimba mpaka muimbe. Ni kama kupigia mbuzi gitaa icheke na itacheka ama icheze. Wacha niwaambie, hawa watu wa mlima hawa watu wa mlima wanatafuta tuwasaidie kutoa Ruto. I'm telling you the truth. Chakula yenye mlipika mtaikula wenyewe, hatutaikula na nyinyi, mtaikula wenyewe. Gachagua, utakula chakula yako wenyewe. Watu wa mlima hawa mnawaona, hawa watu hawataki makabila ingine iweze kutajirika, wanataka hao ndio wakuwe mainvestor katika taifa la Kenya. Bwana, tumesoma, tumeenda shule wa Kenya. Msikuje kutuambia hapa ati nyinyi watu wa mlima, ati nyinyi ndo bwana, tunawaambia hivi, hii tunasema ukweli. Ninaambia Rigathi Gachagua, kama hukumaliza one term na unakuja kusema Ruto atamaliza one term, my dear friend Rigathi Gachagua, hakuna siku utaikuwa rais, hakuna siku utaikuwa hata women rep. Hautawahi, hautawahi, hautawahi katika taifa la Kenya. Na nakuambia ukweli, ukiangalia Kalonzo Musyoka, wakati Raila alikuwa anaapishwa Uhuru Park, alijifungia kwa nyumba. Rigathi Gachagua ni mama, mmemwona kwa maandamano, mmemwona ule ni mama, ni ile umba inabweka bweka, ukiipiga tu kidogo inapiga nduru. Nataka niseme hivi, ninawahurumia watu wale mna support opposition, ninawahurumia sana, maana 2027 tutakutania hapa na kama tutawashinda, msijifungie kwa nyumba, mkuje hapa. Hii midomo mnapiga kila siku, tunataka tuione mkipiga hapa. Thank you.